Akichambua rasimu ya katiba mpya ikiwa ni sehemu ya kuaga wadhifa wa uwenyekiti wa kigoda cha Mwalimu Nyerere cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa Issa Shivji amesema hatua ya jeshi la polisi katika rasimu hiyo kutokuwa chombo cha muungano na kuwepo kwa majeshi matatu kutasababisha migogoro kwa pande mbili, ikiwa ni pamoja na jeshi la muungano kutokuwa na nguvu.
Pamoja na kutamka kwa jeshi la polisi ni chini ya mamlaka ya muungano na jeshi ndilo litakuwa na jukumu la ulinzi wa watu na mali zao, rasimu inasema kwamba, na nukuu, washirika wanaweza kuanzisha vikosi vya ulinzi vitakavyosimamia masuala ya usalama wa watu na mali katika maeneo yao. Bila kutafuna maneno, ibara hii ni wazi na maana yake ni kwamba washirika wanaweza wakawa na majeshi yao ya polisi, ili mradi yasiite polisi, hata kama yana majukumu yale yale. Kwa hivyo utakuta kutakuwa na majeshi matatu ama majukumu yao ni yale yale. Katika hali hii huwezi kuepuka migongano.
Kuhusu muundo wa taasisi tatu, Profesa Shivji amesema muundo wa serikali tatu umekuwa dhaifu na tegemezi kutokana na rasimu ya katiba mpya kutoeleza eneo la makao makuu ya serikali ya muungano na mfumo wa protokali wa viongozi wakuu wa nchi itakavyokuwa, hali ambayo ni lazima itaweza kuleta migongano kutokana na desturi za viongozi wa Afrika kupenda wadhifa.
Muungano wa Jamhuri ya Muungano umeainisha kama shirikisho na serikali tatu: serikali ya muungano, serikali ya shirikisho, serikali ya bara na serikali ya Zanzibar. Kwa maoni yangu, kwa usahihi zaidi, hizi zingeitwa dola tatu, kwa sababu zote zina mihimili mitatu ya dola, yani serikali, bunge na mahakama, na mamlaka yao ya utawala. Kwa kukwepa kuainisha na kutaja kwa jina lake dhana inayokusudiwa ina athari zake za kutokuelewana na kuzaa mizozo isiyokuwa ya lazima.
Akizungumzia swala la haki za binadamu katika rasimu ya katiba mpya, Profesa Shivji amesema kitendo cha rasimu hiyo kuzuia haki ya kuandamana kunalenga kuwanyima haki ya wafanyakazi kushinikiza mamlaka zinazohusika kutekeleza madai yao, ambapo kwa upande mwingine amepongeza kipengele kinachozuia raia wa Tanzania kupelekwa nje ya nchi kujibu mashtaka na kutaka kiongezewe kipengele kinachozuia raia kuhojiwa na majasusi au kufungwa nje ya nchi.
Ni hili: hati hii nzuri ya haki za binadamu na uzito gani katika maeneo ya washirika? Haki za binadamu sio jambo la muungano, na katiba ya shirikisho sio katiba mama. Je, kama katiba ya washirika zikikosa vipengele vingine vya haki au kuandikwa tofauti na kuwa na tafsiri tofauti, itakuwaje?
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.